Ofisini rasmi, serikali ya kaunti ya Nakuru imeafikia kuruhusu waendeshaji magari ya umma kuingia mjini Nakuru, hatua ambayo itamaliza mvutano uliokuwa kati ya serikali ya Lee Kinyanjui na wamiliki wa matatu kaunti hiyo. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Samia Dika, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu ya Central Rift Stephen Muli amesema kwamba kufikia jana mchana wahudumu wa matatu wanaotumia njia ya Nakuru kuelekea Kabarnet wameruhusiwa kubeba na kushukisha abiria katikati mwa mji wa Nakuru. Tupate taarifa hiyo.
Chache baada ya kumtaka gavana wa Nakuru Susan Kihika kuimarisha sekta ya uchukuzi katika kaunti hiyo, malalamishi ya wamiliki wa matatu kaunti hiyo hatimaye yameonekana kusikilizwa. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa chama cha wamiliki wa matatu cha Central Rift Stephen Muli amesema kuwa kama juhudi za kupunguza ugumu wa maisha kati yao, mipango ya kuimarisha sekta hiyo inaendelea kwa waendeshaji matatu kwenye barabara zingine.
Hakuna milengo miwili katika Nakuru County. Mlengo ni huu huu. Na wale walikuwa wameenda mlengo mwingine, safari hii tumewaambia wainue mkono juu na wakasema wameokoka. Hakuna milengo miwili, wameokoka na nimeamini kwa sababu mimi nimewahubiria. Na nikawaambia wachukue mkono juu waape, na wakaapa ya kwamba tutakuwa pamoja.
Muli amewahakikishia wamiliki wa matatu kuwa kutokana na mkutano na serikali ya kaunti ya Nakuru, Gavana Kihika ameweka mikakati ya kuimarisha biashara katika kaunti hiyo.
Ni kweli tunaunga mkono yale yote tumeambiwa, na haswa yale gavana wetu alituambia, na sisi tumeapa ya kwamba hatutamwaibisha. Ni lazima tuwe watu wako na discipline, na watu wa matatu wa siku hizi sio wale wa zamani. Manake matatu siku hizi are owned by people who are, maybe some of them have been working for the government, wengine ni retired teachers, na ni watu ambao wako na discipline. Kwa hivyo this time round tunataka tuweke nidhamu ya hali ya juu.
Mwenyekiti wa kikundi cha Mau Sana Kimani wa Mazingira amesema kuwa maafikiano hayo yanalenga kuleta mabadiliko makuu katika sekta ya uchukuzi wa umma.
Matatu zitarudi kwenye mji na already kuko na zile za Baringo zimeanza kurudi. Tumekubaliana matatu zitarudi in phases, hazitarudi safari moja, na tumekubaliana na enforcement yake kutoka kwa government. Tumekuwa na watu wa planning kutoka city management, na tumekubaliana tutaweza kushirikiana nao ili ya kwamba tuweze kukuwa na mpangilio na all stakeholders, all members of Matatu SACCOs, all chairmen of SACCOs wameweza kukubali tuweze kukuwa na hiyo mpangilio. Hatutarudi safari moja tu, but tutakuwa tukirudi in phases. Leo Baringo imeingia na kumekuwa na amani na tunaomba hiyo amani iendelee.
Simon Olenasieku, mwenyekiti wa wafanyabiashara wa eneo la Kialibak, amekumbatia hatua hiyo akisema itawafaidi wote wanaotegemea sekta hiyo, akiongeza kuwa mzozo kati ya aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui na wamiliki wa matatu haukuwa na manufaa kwani watu wengi waliteseka. Hatua hii ni ishara kuwa gavana Susan Kihika ameanza kutimiza ahadi alizotoa akifanya kampeni kabla ya ushindi wake.
Sisi tumrudishia shukrani kubwa sana Susan Kihika. Tunampatia heko pia mwenyekiti wetu Stephen Muli ambaye amekuwa mstari wa mbele kupigania watu wa matatu, na tunapenda kuchukua nafasi hii kusema kwamba hakika tumeumia kwa kipindi cha miaka 2.5, wakati ambapo magari zilitolewa, vibanda vingi hapa viliweza kufungwa. Kuna wale watu waliwachana na mabibi zao, kuna wale watu walihamishwa manyumba yao kwa sababu walikosa kulipa ile nini kodi ya nyumba. Kuna wale walichotwa kwa sababu walikuwa na madeni, na wengine wakawa na hata shida za akili. Unaona mtu anajiongelesha mwenyewe. Kwa hivyo sisi tunafurahia kwamba Susan Kihika aliweza kumshinda Lee Kinyanjui na aliweza kumkunja mara mbili kama chapati.
Samia Dika, Look Up TV.
Asante.